Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tuko katika kipindi cha mwaka mpya. Tukiwa hapo mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mwaka mpya wa 2023, katika kanisa takatifu la Mungu, siku ya kesho watazaliwa mapadri 9 wapya kabisa, hawakuwepo tena tangu ulimwengu uanze. Kwa hiyo tukiwa kwenye hiyo zawadi mpya kabisa ya mwaka 2023 ambayo ni ufunuo mpya kwa Mungu kwetu sisi. Hatukuwa tunaifahamu hiyo zawadi, hatukuwa tunaifahamu mpaka alipoifunua usiku ule wa tarehe 1 dakika 1, tukaingia katika hiyo zawadi, tukawa tunapiga vigelegele. Lakini hata tukipiga vigelegele kwa namna gani, hatuwezi kueleza kutoa shukrani za pekee na masifu ya pekee kwa hiyo zawadi, kwa huo ufunuo mpya. Tukiwa hapo kesho katika kanisa lake takatifu na kwa namna ya pekee katika jimbo la Moshi, tutawapata mapadri wapya. Ni matumaini yetu kwamba tutaamka na madhehebu ya kuwaingiza, ya kuwageuza waingie katika hiyo hali ifanyike. Ni upendeleo mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu ameuonyesha kwetu. Ni zawadi ya pekee kabisa anayetuonyesha kwetu tukiwa mwanzo mwanzo mwa mwaka. Sisi tumefika hapa kutayarisha hawa vijana jioni hii. Ni utaratibu wa Mama Kanisa Katoliki, tunapokuwa na adhimisho la jambo kubwa, fumbo kubwa, kabla hatujalifikia tujiandae. Kwa hiyo Mama Kanisa amesema kuweko na kitu kinachoitwa vijilia, yaani tujiandae kuadhimisha jambo hilo. Na sisi tuko hapa tunajiandaa kuadhimisha hilo jambo na kuandaa vijana wetu waweze kuingia katika hiyo hali ipasavyo kwa kadiri ya mpango wa Mungu na mpango wa kanisa. Kuna mambo watakayofanya hapa ya kikanisa kabla hajaingia huko kwenye hicho kitu, kabla hajaingia huko kwenye hilo fumbo kubwa la upadri kesho. Tumekuja hapa kuandaa kwa hilo jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu atafanya ndani ya nafsi zao siku ya kesho. Atawageuza kuwa watu wa kawaida na kuwafanya wawe mapadi milele kwa mfano wake yeye mwenyewe. Katika mtazamo, katika msingi wa imani, ni jambo kubwa sana, kubwa sana. Zawadi hiyo ambayo ni ya Yesu mwenyewe, ndiye padri pekee amependa kugantia kanisa kwa taratibu zake. Na kesho hawa vijana wetu wadogo kabisa, wadogo kabisa, amewathamini na anawapa hiyo zawadi ambayo kwa kweli inapewa wazee, wazee wenye hekima na busara waweze kuipokea wakiwa wanafahamu ni kitu gani. Sasa ndugu zangu, pamoja na kuandaa kwa ibada iliyowekwa na kanisa, lakini tuandae pia kwa kuwaombea.
Kuwaombea kwanza wawe na utulivu mpaka kesho waweze kuingia katika hiyo hali wakiwa na utulivu, lakini pia kuwaombea waweze kudumu katika hiyo hali. Na Mtakatifu Paulo kwa Waroma hapa anasema Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi, si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametushirikisha kama Wakristo, lakini pia amelishirikisha Kanisa Katoliki, zisaidie katika malezi, ziwasaidie watu waweze kupata malisho safi wanapokuwa katika safari ya imani, wanapokuwa katika safari ya wokovu kurudi kwake. Zawadi alizotujalia ndani ya kanisa ni zawadi za pekee sana, ni zawadi za pekee. Na hivi hatuwezi kuelewa maana ya zawadi hizo, hatuwezi kuziishi, hatuwezi kuziadhimisha katika maisha bila msaada wake wa yeye aliyetoa, bila msaada wake, si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Hatuwezi hizo zawadi alizotujalia kwanza tukazielewa, tukazipokea na kuziadimaya, yani kuzishangaa jinsi zilivyo za ajabu, jinsi zilivyo tofauti na sisi, ni za kimungu lakini tukapewa sisi. Hatuwezi wala kuadimaya, kushangaa, hatuwezi kuziishi, hatuwezi kuzitangaza na kutolea ushuhuda bila neema ya Mungu. Na hivi ndugu zangu, tunapoandaa vijana wetu, naomba sana na kualika tuwaombee, tuwaombee kwanza wapate utulivu. Jambo hilo ni jambo la kutisha, linaridhisha sana. Hata tunapofanya mazoezi mengine hapa tunaona wanahangaika, lakini tunaelewa, maana kukaa pale altareni sio rahisi. Wanahangaika, tunawatia nguvu, msihangaike, ni hivi anafanya, sio hivi. Ni jambo zito zito kabisa. Sasa ni Mungu mwenyewe anayetoa tena neema ya kuweza kuishi zawadi hizo ipasavyo. Zawadi ya upadri ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ni kuwa Kristo mwingine katika kanisa, Kristo mwingine katika jamii, kutenda kwa nafsi ya Yesu, jambo kubwa sana, zawadi kubwa mno. Sasa inatisha, na ili waweze sasa kubaki huko kwenye hiyo zawadi na kuweza kuifurahia, kuweza kuitumia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya wokovu wa watu kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Wanahitaji sana msaada wa sala zetu. Tuwaombee sana na tuwe karibu sana nao, tuendelee kuwalea kwa namna mbalimbali ili waweze kubaki waaminifu katika hayo makuu ambayo Mungu anawashirikisha, amewaamini na anawapa zawadi kubwa namna hiyo. Je, kweli tunavyowaona na udogo wao, kweli yaani wataweza kweli zawadi hiyo kubwa namna hiyo? Ndiyo, kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu hakuna kisichowezekana. Kwa neema ya Mungu wataweza kutunza hiyo zawadi, wataweza kuiadhimisha katika maisha yao, wataweza kuifanya iwe zawadi, itulize moyo wa Mungu, itulize kanisa na itulize jamii pale wanapowekwa, iwafariji, iwatulize, iwainue Wakristo wakutane na Mungu ili wapate faraja na matumaini kwa sababu ya uwepo wao pale. Wataweza kwa neema ya Mungu. Kumbe ndugu zangu, Waombee na tutembee nao katika safari yao, safari yao ya pekee kabisa, safari yao ya mambo ya mbinguni wanayoshirikishwa kesho, safari yao ya mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu mwenyewe anawaganjia kesho. Safari yao ya mambo ya Yesu anawaganjia kesho, anawaambia wafanye kwa niaba yake. Tuwaombee wadumu huko kwenye hiyo safari, kwenye hayo matembezi kwa uaminifu, na wawe baraka mahali popote watakapokuwa, wawe baraka, wawe baraka, wawe ni alama ya matumaini, wawe ni alama ya faraja na kitulizo mahali popote watakapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo.